Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameharibu zaidi ya ndege 330 za kijeshi katika operesheni ya Ukraine. Iko hivi, vita hivyo ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine kati ya Urusi na Ukraine, wanajeshi wa Urusi wameharibu zaidi ya ndege 330 za kijeshi za Ukraine na zaidi ya ndege 2400 zisizo na rubani tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 11 2022. Nikimnukuu anasema kwa ujumla malengo yafuatayo yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi: ndege 331, helikopta 170, magari 2458 pamoja na ndege zisizo na rubani, mifumo 387 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, mizinga 6421 na magari mengine ya kivita pamoja na roketi 884, bunduki za kurusha risasi 3562 za kombora na makombora na pia magari 7109 maalum ya kijeshi. Lakini pia takwimu hizo zimeonyesha kwamba wanajeshi wa Ukraine wamerusha karibu risasi 82,500 zikiwemo roketi 60 za HIMARS katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk tangu Februari 17 wakati mzozo wa Ukraine ulipoanza. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha uratibu na udhibiti wa pamoja kuhusu uhalifu wa kivita wa Ukraine kimesema Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 11 2022. Katika siku 263 za kuongezeka, ujumbe wa DPR kwa JCCC ulisajili matukio 12,017 ya makombora, 11,686 kati yao kwa silaha nzito. Kwa ujumla, adui alirusha raundi 82,437 za aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makombora 32 ya Tochka-U, roketi 60 za HIMARS, roketi 255 za BM-27 za Uragan na roketi 10,951 za BM-21 Grad pamoja na makombora 12,786 ya 155 mm. Ujumbe huo ulisema kwenye chaneli yao ya Telegraph. Makombora ya Ukraine yaliharibu karibu nyumba 8,200, zaidi ya vifaa 1,900 vya miundombinu ya kiraia, ikiwa ni pamoja na vifaa vya matibabu na elimu, vifaa vya kijamii na nishati muhimu, vitu vya miundombinu ya usambazaji wa maji na gesi. Aidha, magari 869 yaliharibika. Lakini vita hivyo nikwambie, kufikia tamati kwa hivi sasa, labda kama mazungumzo yatafaulu, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye yupo tayari kutuma vikosi vyake vyote vitani bila kujali hata kidogo kuhusu hifadhi. Kiongozi wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi Vladimir Rogov amezungumza. Nikimnukuu anasema takriban wanaume 13,000 ambao wamerejea baada ya mafunzo katika viwanja vya mafunzo vya Magharibi, hasa Uingereza na Poland, hawakutumwa kuunda kikundi cha pili kinachojulikana kama kikosi cha hifadhi karibu na Lvov, lakini walitumwa mara moja hadi maeneo ya Kherson na Zaporizhzhia. Inaonyesha kuwa Zelensky anajaribu kupeleka vikosi vyake vyote vitani bila hata kuweka hifadhi ifaayo. Rogov anaamini kuwa nchi za Magharibi zimemwekea Zelensky sharti la kutotumia raia wao katika mashambulio hayo. Nadhani inawezekana kabisa kwamba walinzi wa Magharibi wameweka sharti hili ili kuhakikisha kwamba sio wa Poland, Waingereza, wa Kanada au wa Marekani, lakini raia wa Ukraine ndio wa kwanza kupoteza maisha kwenye uwanja wa vita. Wa Ukraine ndio wa kwanza kutumika kama lisha mizinga. Siku ya Jumamosi, Rogov aliweza kuzungumza kwamba wanasiasa wa Marekani kutoka chama cha kidemokrasia walimpa changamoto Zelensky kuonyesha mafanikio ya kijeshi kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula wa Novemba 8 nchini Marekani. Lakini vikosi vya Urusi vimefuta nyadhifa 7 katika operesheni ya Ukraine. Ndege za kivita za Urusi, makombora na askari wa mizinga walifuta nyadhifa 7 za kamandi za jeshi la Ukraine katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti Jumatatu. Ndege za uendeshaji tactical na jeshi la anga, kombora na askari wa silaha ziliharibu machapisho 7 ya amri katika maeneo ya jamii ya Ivanovka, Krakhmalnoye katika mkoa wa Kharkov, Vodyanoy na Pavlovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Novaya Kamenka, Davidov Brod na Belgorka huko mkoa wa Kherson, na pia vitengo 72 vya kurusha risasi Wafanyakazi na zana za kijeshi katika maeneo 186. Vikosi vya Urusi vilivyokuwa vikitumia mizinga vilizuia kusonga mbele kwa kundi la mbinu la kikosi cha Ukraine kwenye eneo la Nikolaev Kryvyi Rog na kuwarudisha adui kwenye nafasi zao za awali. Wakati wa mapigano hayo, vikosi vya Urusi viliondoa zaidi ya wanajeshi 110 wa Kiukraine, magari 11 ya kivita na magari 13 kama ilivyoainishwa na jumla. Jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 120 waliouawa na wengine 130 kujeruhiwa katika jaribio lake lisilofanikiwa la kushambulia eneo la Krasny Liman siku iliyopita. Kama matokeo ya uharibifu mkubwa uliosababishwa na nguvu ya moto na operesheni hai ya wanajeshi wa Urusi, jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 120 waliouawa. Vikosi vya Urusi pia vilisitisha kusonga mbele kwa vikosi viwili vya Ukraine vilivyoimarishwa na mamluki katika eneo la Kupiansk. Hata hivyo, vikosi vya Urusi viliondoa nguvu ya adui na vifaa vya kijeshi. Jeshi la Ukraine pia lilirusha makombora 7 ya kiwango kikubwa kwenye eneo la viwanda la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia katika siku iliyopita, Konashenkov anaripoti, na anasema kwamba jeshi hilo la Ukraine lilifanya mashambulizi ya mabomu katika jumuiya inayoshikiliwa na Kiev ya Vyshtarasov katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Jenerali huyo anasema wanajeshi wa Urusi waliharibu maghala mawili ya silaha za makombora, mizinga na ghala la mafuta la jeshi la Ukraine katika siku iliyopita. Haya huwezi kusikia sehemu yoyote. Nikwambie tena, wanajeshi wa anga wa Urusi pia waliidungua helikopta ya Kiukraine aina ya Mi-8 katika mkoa wa Kherson siku iliyopita. Katika saa 24 zilizopita, uwezo wa ulinzi wa anga wa Urusi uliharibu ndege zisizo na rubani za Ukraine katika maeneo ya makazi ya Berestovoy, Yegorovka, Valyanovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Lakini pia vikosi vya Urusi vilifuta vituo viwili vya rada vya mifumo ya kombora ya kutoka ardhini hadi angani ya S-300 katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mkoa wa Zaporizhzhia. Waliharibu mfumo wa kurusha kombora la kutoka ardhini hadi angani la Kiukraine la BUK-M1 karibu na jumuiya ya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia vilinasa roketi 14 za Ukraine, HIMARS na Olkha katika siku iliyopita. Siku ya Jumamosi, wanajeshi wa Urusi pia wameharibu zaidi ya ndege 330 za kijeshi za Ukraine na zaidi ya ndege 2400 zisizo na rubani tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Haya ni yanayoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Shukrani kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.